Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, mambo vipi kaka?
Alhamdulillah, mazuri, shwari, niko poa kabisa. Niko na bashasha tele kabisa.
Ndio, naona umekuja kumwangalia mtani.
Nimekuja kumwangalia anavovurunda na nilijua anavurunda, ndo maana nikaja. Sijagi mimi.
Nini kilichokuaminisha?
Lakini leo nilipokaa, si nimekaa jana, nimewaona wachezaji wao wanakwenda kambini jana.
Kwenye mazoezi.
Wametoka kulala nyumbani, kambini ndo wanaingia jana.
Bwana, kambini aliingia jana?
Ala, una habari, nimewaona wachezaji wao wanakwenda na magari yao wanakwenda kambini, nikaona hamna kitu mashuhuri.
Ulijua kabisa kama
Na wale ukiwaacha tu kidogo, da uzinifu na nini ndo kawaida yao. Ndo maana uko nyuma wakananiu wakasema Gamondi anawaachia, lakini nimewaona jana.
Jana kwa macho yako.
Nimemuona mchezaji mmoja kwa macho yangu. Au Kibabage hayumo?
Kwa
Hayumo Kibabage.
Wapi kwenye mechi ya leo? Mechi ya leo hajacheza.
Lakini si alikuwepo hapo?
Alikuwepo.
Katokea nyumbani.
Katokea nyumbani.
Si tumemuona njiani na gari anaenda kambini.
Bwana, hili lililotokea leo ulitabiri kabisa kwamba ulijua kabisa ikifika hatua fulani hatatoboa.
Mimi najua kimataifa hawa hawawezi, waliingia kwa fluku tu.
Lakini walifika mpaka robo finali ujue msimu uliopita.
Walifika robo finali ile fluku tu imetokea, Mungu kawabeba. Kwa sababu walikuwa kwanza wasifike.
Bahati mbaya.
Wakafika. Sasa kama wamefika, kwa sababu unajua walivyofika. Alikuwa anacheza mechi ya mwisho na CR Belouizdad, sio?
Ndio.
Alimfunga goli 4.
Ndio.
Angemfunga 3 hayumo.
Sahihi kabisa.
3-1 hayumo.
Sahihi.
Si ndio? Sasa zikaingia kwa nani huyo? Manganyu manganyu. Simba kaingia robo finali tayari. Kesho tunaenda kufanikisha tu kwa vinara. Ile tunasema mlungu shibidu wa kunaika uyapasi, wapasi anaenda kunai.
Madhaifu yalikuwa wapi? Kama Young Africans hii ilifanikiwa kufika robo finali msimu uliopita, nini hasa kimewafanya leo washindwe kufuzu katika hatua hii muhimu?
Hawana kikosi. Kikosi hawana. Hii mechi 3-4 hizi zile zilikuwa za mipango, hamna wana nani.
Kwani wachezaji wengi si ndio wale wale wa msimu uliopita?
Ndo wale toka ile mechi ya Azam akaja ya Tabora na nini, kikosi kilikuwa kinashuka.
Ndio.
Umeelewa?
Ile mechi ya Azamu ile.
Kimeshuka shuka zote. Hizi mechi 2-3 hapa katikati ni mechi za mkakati. Hii mechi umeiona ya kweli? Ye aende au aende. Umeona ile kasi yao?
Nimeona.
Busaachie twende kwao, umeiona? Au hujaiona? Hamna.
Kwa ile gusa achie.
Leo kawa master Chama kuliko wale wengine wote. Si alivyoingia ndo alivyoingia kidogo ndo akawa anawaonyesha ingieni mule kwenye mashimo, fanyaje, akapata moja ile akapiga.
Kaanze kipindi cha pili.
Mimi nilikuwa naangalia nasema Chama mbona katoka hivi? Na wao hawamwamini.
Ndio. Nini sasa wajifunze?
Wanamweka wa mwisho magharibi.
Kuna haja ya Yanga kujifunza kwa Simba kweli?
Wanajifunza lakini hawasemi. Nikisema wanajifunza lakini hawasemi, lakini nyie mashahidi. Simba Day tumeanza sisi, wao nao wamekuja ile ile kufanya, wanatambulisha wachezaji. Hili la kwanza. La pili, hamasa ya uchochoroni huko mitaani tumeanza sisi, wao walisema hawafanyi vile. Wao watakaa kwenye media, watakuiteni nyinyi kwenye ukumbi full AC, wanasema ndo wanaita mashabiki. Walivyoona wanashindwa hayo, wakaingia mtaani. Jana nimeiona gari yao kule inagawa tiketi bure.
Bure.
Kule nimeona wanapita Kenta, nimeiona majaribio, naangalia hivi anaitwa mtu wenjo.
Mzaramo taratibu ujue unasikika ujue.
We Yanga Simba hivi na hivi. Njoo nenda kwa yule dada pale. Chacha anavyotolewa.
Tiketi ilikuwa inagawiwa kwa wananchi au wote wote tu?
Walikuwa wanauliza we njoo. Kuna watu wale influencer wao wale wanakuwa wanajua we mbona ukati tiketi we? Alafu we kama mwananchi we hebu njoo. Akishaitwa pale we Yanga Simba. Mbona kesho ukate au ushakata haujakata? Njoo nenda kwa yule dada anaweza kukusaidia.
Sasa tungeishuhudia full house.
Anaweza akakusaidia. Pamoja na bure hivyo wale mpaka waseme bure ya matangazo ndo watajaa full house. Bure ya kinyemela ile utawapataje mashabiki 60,000?
Ndio.
Huwapati 60,000 bure ya kinyemela.
Kwa hiyo Yanga wanajifunza kwa Simba.
Wanajifunza, ndio maana ukaona hata ile yetu tuliocheza Mzaramo wa Simba nilicheza pale Coco Beach, timu yangu ikafika finali. Tawi la CDF. Tukachukua tukainua kwapa pale bichi soka.
Ndio
Lakini tukaacha tena tukaja kucheza Mwembe Yanga hapo. Timu za matawi tukaacha ile tukapiga ya wanavyuo juzi tu hapa za kiemu.
ndio.
Wameiga mamangu, wameiga. Wameiga. Si wamefanya wao juzi au wewe ukuwepo?
Nilikuwepo.
Wameiga.
Ile ilikuwa viongozi na wasanii.
Kwa hiyo ndo wanajifunza, lakini hawataki kusema kuwa wanajifunza. Ndio maana wakatengeneza mtego wa kusema kwamba tukishinda nafasi ya 5 Ile wameipamba sana na baadhi ya wanawewe, tukishinda nafasi ya tano, nafasi ya tano, tukishinda nafasi ya tano. Sasa ile ingetuweka tabuni sana kwa sababu hawana dogo.
Kwamba nyinyi nafasi ya 7.
Unajua sisi tuliwafunga 5-0.
Ndio.
Au uliliona bango kokote? Malimbukeni wakaweka mabango. Sawa sawa, eh? Sisi tulifanyaje? Tuliwahi sisi kucheza robo finali. Uliona hizi ngendembwe zao nyingi sana kutaja mpaka mambo ambayo yasiyohusika kwenye mpira.
Wamesema eti mpaka muingie nusu finali pengine nyinyi mtafanya hivyo.
Tunasema kawaida. Tuingie, yeye kashaingia. Yeye kashaingia.
Au silikuwa kabla?
Yeye hajaingia wakati sisi tunacheza haya mashindano, inaingia timu moja ujue. Na wao nyuma kule, kama unakumbuka enzi ya Jerimulo, waliingia mara mbili, sisi hatumo, wakasema sio wa matopeni. Mo alivyotia hela akasema mimi nataka mshindane na wale. Toka ile sasa tunapiga back to back. Back to back. Tunapiga, lakini sisi hatuwaambii wa matopeni wala wa wapi. Tunapanda na sisi ndio tuloanzisha Tanzania kuingiza timu mbili, Tanzania kuingiza timu tatu, Tanzania kuingiza timu nne. Ni sisi pointi zetu ndo zilikuwa zinabeba mpaka watu kuwa hivyo. Kwa hiyo lazima tujivunie hilo, lakini sisi sasa sio malimbukeni kama wao. Haya wangeyafanya wao, ungeshangaa balaa zito lingekuwa. Sisi tumekuwa nafasi ya 7 kwenye kafu muda mwingi sana. Uliona tunajitamba sijui nini nafasi ya 7, lakini sasa wao hiyo ya 5 hawakupata. Vishatamtaa. Umeona maneno yao? Maneno mengi.
Nini?
Vishatamtaa.
Bwana, tutegemee sasa na nyinyi mkiandika historia kuingia katika hatua ya nusu finali.
Tunachukua. We mama unanikosea bwana. We uniambie mimi nikacheza nusu finali. Sisi tunaingia, mimi naingia kesho na mfumua huyu.
Nyinyi mmeitwa mwaka robo sana.
Sasa ile kuita mwaka robo ndo nakwambia wao wameitaka hata hiyo robo leo hawakuipata. Ndio maana niliwatungia ile sentensi ya ngedere, sio kwamba hataki chai. Pa kuipata ile chai ndio mtihani. Sukari atapata wapi? Kijiko, kibiriti, birika, anaenda kula mahindi. Ndio wao walikuwa robo, sio kwamba hawaitaki. Wanaitaka kwa nguvu zote. Ndio maana walivyoingia robo mara moja maneno yakawa mengi. Kwa hiyo walikuwa wanaitaka kwa nguvu yote, lakini kwa kuwa hawaipati ndio hivyo basi tena wanaamua. Kwa hiyo hiyo mwaka robo wanasemaga mwaka robo, mwaka robo, wao wana robo moja tu klabu bingwa. Mimi nina robo chungu mzima. Klabu bingwa.
Kwa Ngedere ni nani sasa?
Ngedere ni Yanga bwana, sio kwamba hataki chai. Kuipata hiyo chai ndio mtihani.
Ndio mtihani. Kwa nyinyi shirikisho mnateleza tu.
Shirikisho mimi kesho nikishaingia kama giant. Kwa sababu unaingia muda tu tusubiri. Kwa sababu sisi Mwarabu ambaye anajifunza kuvaa Pampers si hatuambii kitu kama huyu. Huyu anasema anafanyaje? Mwarabu wa ovyo mdogo mdogo. Sisi tunawatakaga wale Waarabu kina Al Ahly wakubwa wakubwa wale. Wale ndio tunakuja kupambana nao.
Majanti.
Kina Wydad Casablanca ni yao wakubwa wakubwa, lakini huyu ambaye hana lolote anakuja kuzuia tu mbele, kamweka mtu mmoja kama Mzaramu mnene, alafu kukimbia hawezi. Wamewaangaliwa wale kina Kipre, akaangaliwa Mohamed Zeglane, wakasema hawa huyu Mweverkosi yule kacheza hapa Tanzania, hawa wanaweza kuwa, kwa sababu hawa tunawajua watu wa chupri chupri, wanaweza wakawa wamewekeza kwenye hawa wawili, wakawekwa nje, alafu wakaingiza yule kama Mzaramu mbele namba 9, kukimbia hawezi.
Kwa ndio ingekuwa Simba nacheza hii mechi? Ndio ingekuwa Simba sasa, tuchukue tu mfano.
Nampiga 4 huyu au 5. Si nishafanya hayo?
4 kwa defense huku.
Mimi nimeua mimi ule ukubwa wa AS Vita Club. Nimeua, nimemtia 4. Nilikuwa nikikaa wanawaambia wanaweka dawa. Wakasema hapa trip moja anaweka dawa, nikaenda kumpiga kwake moja. Akaja hapa nikapiga 4. Anaweka dawa hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Naua kwake na hiyo hiyo dawa na kuja kuwa wapi? Kwa hiyo Simba haya mambo wameanza zamani. Kwa hiyo ina maana kama tumeanza zamani lazima tufanye makubwa kama haya na tunafurahi makubwa. Kiufupi leo tumefurahi na inshallah Mungu akijalia nyumbani kwangu kuanzia kesho familia itakula bata, kuku,
Kisa mtani kaumia.
kanga na nini. Niko kwenye wiki yangu ya kufurahi.
Wiki ya kufurahi.
Hawamo.
Sasa Mzaramo.
Hawamo. Nafurahi kwa sababu hawamo. Tunabakia wenyewe. Wao hawamo.
Yaani hata iweje hawamo. Tuko sisi.
Hata waseme nini?
Wanakata vitunguu nyumbani, mwanaume anawakilisha nchi. Yeye anakata vitunguu nyumbani, kachumbari iwe nyingi, tia na ndimu kidogo, hoho kidogo, pilipili kwa mbali na vichumvi weka kwa mbali mbali, kwa sababu hawa wenzenu huko ndugu zenu kama wanaonekana kidogo wana kisukari, weka kwa mbali. Basi hawamo.
Kwa hiyo unawaambiaje sasa ile gusa achia twende robo finali?
Hakuna gusa achia, rudi nyumbani.
Imebuma.
Wako nyumbani. Wako nyumbani wanatulia hapa. Hawana lolote, hawamo kwenye kimataifa, hawamo. Kelele yao zile za chura zimeishia kwenye maji mule mule, tuko sisi.
Na namba 5
Kwa hiyo sasa hivi kama wanataka watusapoti, kama hawataki watusapoti. Hatutaki udugu na mtu, sisi ndio sisi. Msemaji wao alisema tutapata pointi 12 na hatutaenda. Sasa tulishapata hizo pointi 10 na kesho tunamalizia 13 na tunakwenda.
Kwa pointi 13.
Kuwa sisi ndio giant, hakuna anayetu wala watu nani bwana.
Hivi kijana tunatembeaje? Hebu tembea kigiant bwana. Tembea kigiant.
Hatuna wasiwasi. Mzee Mpili anapiga watu. Mulika kule, Mzee Mpili anarusha mawe kule.
Jamani.
Mulika kule anarusha, wanamshika. Mzee Mpili anarusha.